Swaiba, ulichoniagiza mimi nimeshamaliza.
Kwanza. Haya, sawa, ndio nilikuwa nataka niorodhesha wana nini, safi kuliko sisi, safi.
Ehe, nimeshaangalia kwa migodi ya wenzetu wana nini na wametushinda nini, kwa nini wao wanapata madini sisi tunakosa. Sawa.
Na ndio maana hapa mwenzako mara ya kwanza nikasema hivi, jambo kitu namba moja tuwe na nini kwanza.
You are deceiving. Sawa. Kitu nambari moja. Sawa, kafara.
Kwa mfano mimi,
Cha kwanza kafara. Kafara.
hebu kuwa na akili basi, hebu kuwa na akili ndugu yangu, tuache ushirikina, tuache ushirikina Swaiba, tunaheshimiana mimi na wewe, sawa?
We have to kill someone. Sawa. Ah, kumbe ni ushirikina.
Ni ushirikina, kafara nini hapa? Kitu cha kwanza tuwe na mashine ile ya kuvuta kutoka mawe chini kuja juu.
Ah, sawa sawa.
Kitaalamu sijui jina lake, lakini tutaulizia tuwe nayo hapa mashine ya kuvuta kutoka juu mawe kuja chini.
Sawa, tuwe nayo eh.
Sawa. Namba mbili, naona kuna mkono umenyosha hapo, ndio namba mbili ambayo
Kuna mkono hapa mjumbe. Namba mbili mjumbe, na namba mbili naomba mama yako tumuue. Yaani tumfanye kama kafara, kama tujiweze kupatia madini kama wapumbavu. Tukipata madini hayo tutamjengea mama yako kaburi hilo. Kaburi hilo tutaweka marumaru nzuri. Mama yako atafurahi, hata huko aliko atakupokea na ataendelea kukuombea.
Swaiba, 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 yaani kufa mamangu usimamie msalaba, unaona ni kunisaidia.
Tulimpenda sana. Swala la msalaba nitasimamia mimi. Naam. Na nakupambania.
Hebu acha ujinga, kuna vitu vingi vya kununua kwenye mgodi ili tuuendelee.
Sawa.
Acha ujinga, naomba tuheshimiane wewe.
Haya sawa.
Alafu nakwambia tena, kwenye maongezi yote mtoe mamangu, tutagombana.
Haya mama toka.
Kwenye maongezi yote naomba mtoe bi mkubwa.
Haya toka bi mkubwa.
Hapa nisema namba mbili, sasa achana hilo.
Mama sawa.
Skaveta. Umeona wenzetu hawa?
Ah, sure. Skaveta kama lopo tuwe nalo.
Skaveta. Kwa hiyo tuwe na skaveta nambari mbili.
Tuwe skaveta nambari mbili.
Umeona hapa tukia hapa namba tatu ambalo lilikuwa na riwa.
Ehe. Namba tatu nina wazo. Sawa, nambari tatu nina wazo.
Haya sawa.
Akili ishachangamka sawa.
Okay, sawa samahani.
Okay, nambari tatu kumuondoa uhai mama yako na kumfanya asiendelee kupumua kwenye hii dunia.
Nambari tatu ndio.
Umeona hapo nimeona nje ya boksi. Boksi hili hapa nikaliruka kipumbavu tu. Mbona unacheka? Unaniwaza mimi ndo Newton.
Swaiba, mara ya kwanza nilikwambia kuhusu bi mkubwa.
Oh.
Hivi wewe Swaiba, wewe unamtamani bi mkubwa wangu aondoke kwenye dunia?
You cannot be serious. You cannot be serious.
Basa man.
Wewe mbona kafara yako imedondokea kwa bi mkubwa wangu? Wewe huna watoto, huna wazazi.
Ah, ninao.
Sasa mbona wewe kafara yako inadondokea kwa bi mkubwa wangu?
Sasa mimi wewe sasa nikimua mama nikipata hela nani atazila? Mimi mapambano yangu yote mama yangu I enjoy.
Mimi mama yangu kondoo hawezi kula hizo hela, si ndio?
Ah, si anakufa afa anakuwa ametuokoa ametupambania.
Haya, ametupambania. Naomba tuheshimiane.
Sawa.
Naomba tuheshimiane.
Shikamoo Swaiba.
Haya, sawa. Mimi nilisema namba tatu Swaiba, tuweze tupate yale makemikali.
Sawa. Carbon hizo.
Ehe.
Sawa.
Ili mgodi uendelee.
Namba tatu carbon.
Hata yule dogo James ananiambia tupate carbon.
Sawa. Carbon ni muhimu eh.
Namba nne, ili sasa tuweze kupambana, tuweze sasa kujilia.
Namba nne. Hapa sana hapa kujilinda sawa.
Namba nne tu, yani
Ulinzi, tuwe na ulinzi. Tuwe na ulinzi sawa.
tuwe na ulinzi.
Tuwe ulinzi. Tutafute mganga kwamba kama ni kumua mdogo wako tumue mdogo.
Tuwe na ulinzi ili
Kama ni mama yako yupo hai tumuondoe. Mama yako tuwe na kinga.
Shut up you.
Alafu ile mifupa tukishaiua, mfupa mama yako anaweza kauvaa hapa, mwingine auvaa hapa. Mwingine auvaa kiunoni kama shanga.
Haya, mama yangu ndo kinga mgodi wetu.
Asante. Asante kwa kunielewa haraka mjumbe.
Nimekuelewa mjumbe haraka.
Asante sana kwa kuelewa wazo langu. Naomba kuwasilisha.
Hivi Swaiba wewe una akili? Wewe ni punguani. Swaiba, angalia wenzetu wale wana transformer. Kutoka Madina Engineering wamenunua. Angalia wale na wenyewe wana transformer vile vile kutoka Madina nini ni wahitaji hawa?
Ah. Yes. Sure.
Madina.
Exactly. Hilo ni wazo zuri ndio.
Swaiba, sasa hivi tujiende kama nani maisha yanavyotaka. Sasa hivi unaambiwa kila kiwanda, kila mchimba, yani kila kiwanda kina transformer kutoka Madina nini Engineering Company Limited.
Lazima una na transformer Engineering Company Limited. Ehe.
Sawa. Kila mgodi wa hapa wana nini?
Wapo Geita, wapo Dar es Salaam Kinondoni, wapo Mbeya, wapo Chunya, wapo Zanzibar, kila sehemu.
Hilo wazo mbona hujalitoa la kununua kuwa na nani? Na nani yetu?
Hapa ndo umenishtua sasa. Kwanza tukipata
Hilo wazo la kuwa na transformer mbona hujalitoa? Wewe unakazania mama yangu kufa, mama yangu kufa.
hapa na hapo sasa ndo mwaza vizuri. Hapo ndo mwaza.
Lazima tuwe tuna hapa tuwe tuna nani transformer yetu kutoka Madina.
Transformer yetu kutoka Madina sawa.
Acha ujinga. Haya ndo kwanza unajua kazi yake tukiwa nayo hapa kiwandani.
Tukiwa nao tunapunguza matumizi ya mafuta.
Makofi.
Unaona naweza wakafunga ndio kwa nayo private ya kwako.
Unaelewa?
Sawa. Ili kwamba inakuwa kwako kwamba hapa sasa tukimua mama yako tunaingiza fedha ni zetu tunafanya oh!
Na inakuwa ya kwako. Wewe mbona uko kwa mama muda mrefu wewe? Mbona uko kwa mamangu muda mrefu wewe?
Akili zangu zipo, niko hopeless.
Haya kwenye transformer mama hapa ameingiaje?
Sasa sije
Kwenye transformer baba mama ameingiaje?
basi kama huwezi kumnyonga nitamnyonga mimi. Haya, najua ndio ulichokuwa unaogopa. Ona, nimekupa wazo la chap chap hapo unanipenda.
Hebu niondokee hapa. Haya, namba tano.
Baada sita, baada ya kununua hili transformer kutoka Madina Engineering Company Group, watu wa wiring tunawatoa wapi Swaiba?
Namba 6. Sawa. Sawa. Namba 6 hapo.
Wawe wazuri.
Sawa, Madina.
Aha, sawa.
Ehe. Madina yani ni mambo yote ya umeme.
Mambo yote ya umeme wanafanya wao.
Ya umeme Madina wanahusika nayo.
Sawa. Haya, namba 8.
Namba 8 ukinikatalia hapo tunagombana.
Haya, nipe wazo.
Kichwa kishachangamka hapa. Namba 8 ukinikatalia tunagombana.
Haya, safi, nimependa, naomba.
Sawa, kwenye huu mgodi sawa.
Ndio.
Lazima tushuke chini zaidi. Sawa.
Makofi.
Si ndio kwenye madini.
Tuchimbe sawa, tumuzike mama yako mzima mzima.
Sawa.
Simuone.
Kamue bibi yako akigoma.
Okay, sawa.
Kamue bibi yako akigoma. Koma kama ulivyokoma kwenye ziwa la shangazi yako.
Sikukoma.